Miongo mingi bwawa hili la Mtera limekuwa msaada mkubwa kwa wavuvi na wenyeji waliopo maeneo ya jirani. Limekuwa likizalisha samaki ambao walikuwa wakiuzwa maeneo ya Iringa, Dodoma, Mbeya na mikoa mingineyo. Kutokana na uvuvi haramu ambao haukuwa na maono ya siku za usoni, umepelekea samaki katika bwawa hili kutoweka kabisa. Serikali iliweka jitihada thabiti za kunusuru mazalia machache ya samaki yaliyopo. Baada ya takribani miaka 5 tu kupita, changamoto ya uvuvi haramu inatajwa kurudi kwa kasi katika bwawa hili la Mtera kama wavuvi hawa wanavyoeleza.
Changamoto tulizokuwa nazo hapa ni uvuvi haramu. Uvuvi haramu umekisiri ndani ya miaka 3 hii. Kulikuwepo huko nyuma, lakini baada ya samaki kutoweka, wale wavuvi karibu wote walikimbia, walikimbilia mabwawa mengine. Lakini kwa sasa hivi bwawa hili tena limeanza kurudisha watoto wa samaki, wapo wengi sana. Lakini sasa hivi wavuvi tena wamerudi kwa kasi kubwa na kwa uvuvi haramu huo huo. Sasa sisi kwa nguvu ya sisi wavuvi peke yetu hatuwezi, ila tulikuwa tunaomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama inatuelewa na kutusikia na kutujali sisi wavuvi wadogo wadogo, kwa kweli tulikuwa tunataka nguvu yao. Tulikuwa tunaomba nguvu angalau ingeongezeka, ingetusaidia kidogo kupunguza huo uvuvi haramu.
Watu wanatega nyavu za chini ya kiwango, wanatega labda inchi 1, wengine inchi 2.5, au wengine inchi 2, ndio hizo wanasuka makokoro, wanavua samaki ambao chini ya kiwango wanakuwa ni wadogo. Sasa wale, na maana samaki unapomvua chini ya kiwango anapokuwa mdogo, na maana unazidi kumaliza vizazi. Yaani nafika sasa bwawa kabisa samaki inakuwa zinaleta changamoto bwawa, samaki wanakuwa kuna muda wanafika kabisa hawapatikani kabisa. Sababu unapokuwa unavua vidogo vidogo, vinakuwa vidogo kama dagaa, basi inakuwa muda inafika sasa bwawa linakosa samaki kabisa.
Na ipo bwawa nzima, sio sehemu moja, bwawa nzima. Yaani hata vyombo vya ulinzi vyenyewe nadhani havifuatilii sawa sawa. Ni kwamba havifuatilii moja kwa moja. Mtu ana vile samaki viko hivi, yani hivi kapo hivi. Na yule samaki anakuwa mkubwa namna hii. Sasa kuna faida gani kwenye? Alafu anatoa viko vingi.
Uvuvi wa kutumia sumu, mabomu pamoja na nyavu nyembamba unapelekea uharibifu mkubwa wa mazingira ya asili yanayosaidia samaki kuzaana, jambo linalohatarisha ustawi endelevu wa samaki katika bwawa hili. Swali ni je, ni nini kinapelekea uvuvi huu usio wa kistaarabu katika bwawa hili la Mtera?
Yaani hawa hasa naona kama ni mazoea. Ni mazoea kwa sababu bwawa hili ni kama serikali imetelekeza. Lakini nikuambie mheshimiwa, hili bwawa katika mikoa yote miwili, hasa miwili, Dodoma na Iringa, mapato makubwa yanatokana hasa na bwawa hili. Maana kwa mkoa wangu wa Iringa ilikuwa nakusanya ndani ya mwaka karibu milioni 100. Unaona, kwa hiyo toka hapo lilivyotelekezwa basi likawa limevamiwa na uvuvi haramu.
Yaani hawa wanaonekana ni watu wa mbali, wakitoka huko wanakuja hapa na samaki zikionekana hazipo wenyewe wanaendaga. Sisi tunaendelea kuteseka.
Sumu zinazotumika si hatari kwa samaki peke yake, bali zimekuwa na athari kubwa hata kwa wananchi pamoja na mifugo wanaotumia maji haya kwa kunywa pamoja na shughuli mbalimbali za majumbani.
Kuna kipindi hapa samaki zilikuwa zinaonekana zilizokufa, yani zimekufa tu na madawa ya hizo nyavu. Kwa tunaokota samaki kubwa kubwa. Yaani zimekufa na madawa ya hizo nyavu hizo. Na maana zinaonekana zina madawa kutoka huko huko. Unaona? Kwa hiyo inaonekana waliua watu waleta tinga, walikuwa wanaua mazalio ya samaki zetu. Na samaki sasa hivi hata ukitoboa inakuwa haina mayai. Zimekula sumu. Yaani hazina mayai yale ya kusema itazaa tena, hapana. Ije iwe nyingi kama ile ya samaki ya zamani. Maana zinakuwa zimekula sumu ya hizo nyavu zinazotoka huko hizo tinga.
Mimi leo nimeshuhudia mwenyewe pale. Hii 1.5 huyu, wamejua 1.5. Wamevizua pale kuna kitunguu pale. Sasa nasema sasa nini? Yaani hata upewe 10 kumalizia ugali.
Wamevivua vingi.
Endapo hatua stahiki zisipochukuliwa, bwawa hili halitokuwa na tija tena kwa wavuvi pamoja na wananchi, kwani hakutakuwa na samaki wala mazalia yake.
Tunaomba tupeni jicho huku Mtera, bwawa la Mtera, tunaomba mlitupie jicho. Sio kama bwawa la Mtera halina manufaa, hapana, lina manufaa makubwa sana. Serikali inapata na hela, ushuru mkubwa inapata. Hapa kwa mfano asubuhi amekuja tu bwana samaki, ndio ni sawa, anadai haki, huwezi kuingia kwenye maji bila leseni, lakini atutekelezee basi na sisi tunayataka. Hilo ndio tatizo, ndio hapo tunapokuja kuoneana kuwa huyu bwana samaki hafanyi kazi za kwetu sisi, anafanya kazi za watu wengine, mbona sisi hatusikilizi? Kwa kweli hili linatuletea shida sana.
Sio rahisi kuwakamata wavuvi wanaotumia mfumo huu haramu wa uvuvi, kama baadhi ya wavuvi wanavyobainisha changamoto zinazokwamisha jitihada za kuwadhibiti.
Wale wanayeleta vile vitu vinatoka huko, wanabeba kwenye mabegi, wanaonekana kama wamebeba nguo, kumbe sio nguo, zile ni nyavu. Mageti si hapo, kwa nini wasisachiwe? Kama basi imebeba, angalia begi hadi begi, utapaona vitu kama hivyo vipo vinatoka huko ndio vinakuja hapa, lakini zikianza kule na vitu kama hivyo haviwezi vikafika. Na maana zile geti zina kazi gani? Inawezekana wale wanaokuwa kwenye geti basi wanakula rushwa, kulipisha vitu vinakuja huku na vitu sio vitaki.
Changamoto ipo kwenye utekelezaji wa kazi kwa watendaji wetu, viongozi wetu. Kwenda makambi fulani, unaweza kutoa semina fulani, watu wakakuelewa, lakini kuna vikambi fulani vinavyojitokeza vifoza fulani, vinaweza vikawa vimeficha nyavu, kwa hiyo wasiwe wanaonekana kwa watu wengine, nyavu zikawa zinavuliwa kwa kuficha. Jitihada tu iwe yani mialo ipungue ile, yani forodha itoke, yani itokee forodha moja, mtu mvuvi aingie anajua anatumia uvuvi gani, anatumia nyavu gani, basi hata hiyo itapunguza kasi ya manyavu mabovu.
Kwa huyu mtu amepeleka kule nyavu, halafu zimerudi, halafu yule mwenye nyavu zake sasa anaweka kisilani na hawa waliopeleka nyavu kule. Ndipo hapo mgogoro ulipokuwepo, na ndio maana wengi wao ukiwaambia kwa sasa hivi, ukiwaambia kwenda msako wa nyavu wanagoma. Mara nyingi tunafanya patrol lakini haina manufaa, inaishia tu hapa hapa, haipelekwi kokote, na makokola yanakamatwa lakini hayafanyiwi lolote, yanarudi tena huku.
Mmoja wa wavuvi katika bwawa hili ambaye aliomba asichukuliwe picha wala jina lake anasema wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kuwaripoti wale wote wanaokiuka sheria, lakini wanapokamatwa tu wanatoa hongo kwa baadhi ya askari wasiokuwa waadilifu na kuachiliwa huru. Hivyo wanapowagundua inaleta uhasama na chuki baina yao. Katika kunusuru hili, serikali haina budi kushirikiana na jamii husika ili kuwabaini na kuwachukulia hatua wale wote wasio na nia njema ya Tanzania ijayo.
Patrol zinafanyika lakini sio kwa usahihi. Tushikamane, tulete hili moja. Tuepushe kwanza kwenye uvuvi haramu, tuweze kupata samaki kama zile zamani tulizopata kama hizi hapa kambale kubwa, kelele kama hii size zinaleta hata hamasa ya watu kuwepo wengi hapa kijijini.
Inabidi tu yani tuweke tu yani maaskari hapa ili watusaidie, atakayeonekana na hizo timba akamatwe tu na wengine watajirekebisha.
Washirikiane wote bwawa nzima, ng'ambo ile ya Dodoma na ng'ambo Iringa, wote wakae kitu kimoja. Sasa eneo la huko Iringa ndio unakuta wanang'ang'ania kweli leseni, mara uvuvi haramu kule, wao wako fair, hawana leseni wala hawajali uvuvi haramu ni nini, wanajivulia.
Kulingana na shirika la Smartfish ambalo linashirikiana na serikali kukabiliana na tatizo hili, Tanzania ndiyo nchi pekee barani Afrika ambapo uvuvi huu haramu unafanyika kwa kiwango kikubwa. Uvuvi huu unafanyika katika maeneo mengi ya pwani ya Dar es Salaam, Mtwara hadi Tanga, na kumekuwa na ripoti za kutumika kwa mabomu katika bahari ya kaskazini mwa Zanzibar.
Basi hadi kufika hapa niseme asante kwa kufuatilia makala haya fupi iliyolenga kuibua tatizo la uvuvi haramu katika bwawa hili la Mtera, sababu zinazopelekea uvuvi huu, madhara yake na hatua zipi zichukuliwe ili kunusuru bwawa hili. Chochote chenye thamani kina jina, kisicho na jina bado hakijaumbwa. Niliye kusomea na kukuandalia makala haya fupi, jina langu ni Zakaria Nyamoga. Asante.